Niko pale stage.
Mm.
Then makanga comes, nilikuwa nanyoa.
Mm.
Ambia brother ni 50.
Mm-hmm.
God restored even my beauty and I see myself beautiful. I no longer see myself handsome. Nilijaribu kujiua, nikakunywa overdose ya Panadol.
Mm.
Badala ya kukufa nilishiba.
Hello, viewers, and welcome once again to The Conquerors Show here on Wema TV. I'm your host, Laura Lepore, and this week we're continuing with the one and only Maggie Joy Blessings as she narrates her story of her life experiences. It's not a movie, it's not a drama, it is her life experience. So please help me welcome us once again, Maggie Joy Blessings. Karibu tena.
Asante.
Na tena, na tena, na tena.
Thank you.
Having you in studio, it's a joy more than anything else.
Thank you. Thank you for having me. And I just hope the story will encourage someone to not give up.
You're so welcome. Mm.
That's why I share my story.
Yes. Mm-hmm.
Sitaki woye woye parties. Nataka tu kujenga msee.
Mm-hmm. Yeah.
Yes.
Hii yako inajenga kabisa because you've umepitia vitu mingi and here you are today.
Yeah. Yes.
Wow. So
Bado ninapita tu nikienda.
ukiendanga.
Yes.
So last week tuliachia mahali.
Yes.
Tuliachia kwa nyumba ya Kahawa West.
Mm-hmm.
Tuliachia kwa nyumba ya Vifuli. Vifuli Maingi.
There is a friend of mine, anaitwa Marianne.
Mm-hmm. Mm.
She, when I posted, "I wish I met you earlier," she commented up at, "I know that place. I can remember that place." Because hiyo place ndo tulikuwa tunashinda tumefungiwa nyumba like every month.
Wow. Oh my.
Yes, every month.
Mm.
So nikatoka Kahawa West, nikaenda kuishi Thika.
Mm. Okay.
I tried my life in Thika.
Mm.
There's a friend of mine mwenye anaitwa Kiki.
Mm.
She's from Meru.
Mm.
She really has potential in me until today.
Wow.
So akaniambia kuja tuanze biashara.
Mm-hmm.
Tukaanza, si biashara as such, tukaanza real estate.
Wow. Okay.
Wait for it. Tukaanza real estate. Real estate in this manner tulikuwa tuna manage properties na tunauza mashamba, but most ilikuwa ku manage properties like kulipisha rent and all that.
Mm. Mm. Mm.
So venye tu nilihamia Thika hivi pa, nikaanza kugonjeka. Kugonjeka nilikuwa natapika damu, inatoka na mdomo na mapua.
What?
Yes. The first week, I remember it was January.
Mm.
Sa ati New Year resolution, nini nini, nimechange change town, nime update Facebook, moved to Thika and kuhamia tu Thika hivi nikapata TB.
Mm. Mm-hmm.
During that time sikuwa nasema ni TB.
Mm.
But yani during that particular time nilikuwa nimerudi rudi church, nimeanza kurudia God, nimeanza kuserve.
Mm. Mm.
So nikauliza God, yani nimeanza kuserve, nimepata ugonjwa. And then ule daktari nilipata alinitreat ni kama nimeua mtu. There was a doctor at Aga Khan Thika.
Mm.
I don't remember his name. He really mishandled me.
Why?
When I was going for hizo results, alinianzia kwa mlango. "Ulitoa wapi TB?" Hata hatujaketi chini na huyo beshte yangu.
Ah.
So my friend alishtuka sana, aliona ni kama nitadedi.
Mm. What?
Yeah, 'cause nilikuwa nime lose weight. Nilikuwa na weight kama nyama.
You're not serious.
Yes, nilikuwa nimekonda, shingo ilikuwa tu ndefu. I think I'll send you some photos so that you will share on your kipindi before Neno and after.
Mm-hmm. Wow.
So during that particular time, nilitake like 2 weeks nimekataa kukunywa dawa. Nikaambia tu God ni sawa, wacha tu nidedi.
Really?
Yeah, nikaambia beshte yangu sikunywi dawa.
Ah, yeah. Mm.
Akaniambia, "Mbona usikunywe dawa?" Tumeenda juu my friend used over 30K kunitreat. She had resigned and that was the only money she had.
Wow.
Alichukua tu mshahara yake na akanilipia hosi yote. Tulikuwa tunaishi tukingoja tu Mungu. So nikamwambia call my cousin wakuje wanichukue niende ushago, hata kama nitaenda nikufie tu huko.
Mm.
I had given up kabisa. Akakataa, akaniambia, "Uendi mahali, utakaa na mimi hapa mpaka uanze kukunywa dawa."
Wow.
Akaniforce nikaanza kukunywa dawa, tukaomba. It's like she rededicated my life to Christ sasa.
Mm.
So nikakunywa dawa, nikaenda Thika Nursing, nikapata daktari pale anaitwa Katuta, ni Mkamba, She's very nice. She really journeyed with me. She counseled me, akaniongelesha. So yeah, nikakunywa dawa for 6 months.
Wow.
Nikamaliza. Hiyo story ya kumanage manyumba, daktari akaniokoa.
TB.
Akasema sifai kwenda kwa vumbi. Juu tulikuwa tuna manage manyumba Thika huko Kisii na Ngoingo huko kulikuwa na vumbi sana. So hii story ya kufungia watu nyumba nilishindwa. 'Cause nikikumbuka venye mimi nilikuwa na go through hiyo stuff, nikaambia beshte yangu, hii job nikaa nimelemewa, sitaweza.
Yeah.
So my friend akaniambia, "I know your potential. I know what you can do. So what you should do ni ingia kwa music."
Ooh.
Hivyo ndo niliingia. 'Cause nilikuwa na hang around musicians. Kwa church, mimi nimekuwa usher. Until today I'm still an usher. I serve well as an usher. I love ushering. I love kids and all that. So nikarudi church. All this time, by the way, venye nilihamia Thika, nilienda JCC Thika. So nilikuwa nimeanza ku fellowship with brethren. Nikapata nyumba Witeithie. Witeithie. Hiyo jina Witeithie ni Witeithie ukweli.
Hey.
Nilikuwa nikajaribu, nikaanza kupika chapo. Nikaanza kuuza chapo Witeithie.
Aya.
Ikakataa.
Ilikataa.
Au, Thika refused me completely. Unasikia nimeingia Thika nimegonjeka.
Eh.
Nikahamia Witeithie. Ah, ule agent nilikuwa naye Thika alikuwa na enjoy kufunga pia nyumba yangu. Ilikuwa tu tarehe 6 hivi ashakuja na kufuli. Sometimes I've even paid. Ajaangalia records. So nikafeel Thika imesema no. So I decided to come back to Nairobi. But sasa I'm a servant, I'm serving kwa, nilikuwa kwa mi ni chief usher, but they still call me that. Eh? Bado hawaheshimu anointing hata sahi. Nilikuwa na serve kwa event ya Danem as chief usher. Eva Mwalili, Rosemary Njage, mi ni chief usher bado. Paulo Muchesi, Team Neema. I was all over.
Wa.
So in that journey ndo niliweza kupatana na waimbaji. So I would see how young artists wana suffer. They are really looking for someone to help them.
Yeah.
Sometimes they are forgotten. They were invited, they come, they reach wale maartist wale wanajulikana wakishaimba, hawa wadogo wanasahaulika.
Yeah.
So unaona 5 kwa kesha ndo mtu anapewa opportunity aimbe, utaimbia viti.
Hapana.
So that one really touched my heart. That one really touched my heart. So I decided, what am I going to do? Nini nitafanya kusaidia waimbaji? Hiyo ikakuwa ni burden kwangu.
Na saa hizo umeanza uimbaji yako?
Mimi mwenyewe bado tu nafanya Bafu Records. Yes, naimba kwa bafu.
Wow, okay.
So nikaanza kujua mahali hizi stations ziko. Nikaanza kutafuta mahali hizi radio stations ziko. And nikaanza sasa kujua watangazaji and all that. Hiyo sasa ni kazi tu nilijipea. Sasa nikaanza kuchukua mziki za wasanii na wapelekea radio na wapelekea TV. Ikichezwa, that's my happiness.
Wow.
Hiyo ndio raha. So my pastor akaniita kwa sababu bado ninateseka. Isi ati nafanya haya mambo niko sawa. I am really suffering. Sina job. Chapo ilikataa, real estate nimeshindwa kufungia watu nyumba. Mimi sijui ati unaambia mama toka nje nifunge, nilishindwa. So my pastor akaniita kwa ofisi akaniambia, "Maggie, mimi sikuombei upate kazi wewe. You already have work in your hands." Kwa sababu ilipata nimepeleka karibu media houses kama 5 JCC Thika.
Wow.
Yes. Akaniambia, "Kaa chini, come up with a name. Start now a company ya music promotion." And that is how my company Zawadi Artist Management was born.
We.
Yes. Hapo ndo nikakuwa CEO.
Eish.
So my friend, ni treat poa. Unaweza kuandika kazi in your office.
Ndio hiyo sasa.
Hapo ndio Zawadi ilizaliwa.
Wow.
And we started small, but kwa sababu ya vile nilikuwa nakaa then, hata nilikuwa naambiwa sasa naweza wapelekea mziki TV, they look at me like, "Wewe, TV gani? For who? For where?" But nimepush. It's been several years of just growing from one glory to another.
Yes.
Yani, it's a journey. It's been a journey and so far so good.
So I have my own songs. I have like 3 of my songs in studio. I get songs. Venye waimbaji husema they get songs, I usually get songs.
Wow.
Depending na mood.
Yeah.
Naweza get song nikikula.
Ukikula.
Naweza get song nikikula, naweza get song nikiwa kwa bafu. Naweza get song tu nikiwa it depends na environment. But most of my songs ni venye sijazirelease pale nje, but most of my songs are thanksgiving songs because of how far God has brought me.
Exactly.
And God healing me from TB. God akanisaidia nikaweza kusamehea wale walinikon pesa. Ule mwenye alinikon like 80K tunakutananga. Na niko sawa, moyo wangu uko na amani. And right now even the father of my kids ni mimi humsaidia sometimes kulipia watu shule. Na even the wife, we talk and I am fine.
Wow.
Yes.
You've been made anew.
Yes, hapo kwa news sana sana.
Sana sana.
Hapo kwa news, shikilia hapo kwa sababu God even I think God alinitoa tint kidogo. Sikutumia hizi vitu mnatumia. God restored even my beauty and I see myself beautiful. I no longer see myself handsome. People used to tell me I'm handsome.
You used to be handsome.
There was an incident nikiwa pale Ruiru, naenda kupanda gari. I know my friends who are watching this will attest. So niko pale stage. Then makanga comes, nilikuwa nanyoa. Ambia, brother, ni 50. I was like, all right.
Oh, yeah.
So and I looked at him and was like, ah, sorry, sorry, madam. And I was like, brother, ni 50.
Oh no.
So I was like, okay, thanks. So
Hiyo ndio picture brethren. Umekuwa brother.
my friends hata wako wananisalimia kademu, walikuwa tu wananigotea.
Oh no.
Yeah. And it has been a journey.
Wow.
Yeah. See God.
Yeah, that is truly God.
Yes.
At what point did you change your name? Because in the last episode you said that you added joy.
I changed my name during hii time nilipata TB. So I did my research. I realized my second name, wale watu wanaitwa hiyo jina, most of them, they are not married. And they die premature and they live a very miserable life. And there is a preacher who preached, akasema there is power in naming and in names.
Yeah.
So that particular time wakasema, there is a preacher mwenye aliniambia, wewe Maggie, venye unachekeshanga watu hivi, heavens zikuita joy. That is what the heavens call you. Because where you are, kuna joy. So I added joy kwa jina yangu na nika add blessings.
Yes. Joy. Wow.
Na those blessings zikaanza kukam.
Wow.
Yes. Na God amenipatia, nina work na wasanii. Like right now, if I call mtu ka Gloria Muliro, she will pick. Or if she gets my missed call, she will call me back. If she has something she wants to do, she will call me. People do music, they send me.
Wow.
Sasa Maggie, hebu sikiza hiyo song. Na mimi sijaenda music school yoyote. Yesterday I was in a studio. Mtu alicheza tu intro. Nikamwambia hiyo ni beat ya fulani fulani umechukua ukaongeza yako. They were like, how did you know that? I have a musical ear. Yani God has given me so much. Yeah.
And you're using your gift to make a way for you.
Yes, and the names are working.
It's beautiful. Yes.
The names are working.
Wow.
Yes.
And viewers, for those who have seen Maggie, but you don't know where you've seen her from, she's here on Wema TV on this brand new show called Music Stories.
Yes, yes.
And it's just befitting of you. She's a host on Music Stories, and I have to say that your show is really, it's a gate opened for so many.
Yes, yes, yes. That one is a miracle. Sometimes I watch and I'm like, is this me? A friend of mine, the husband to Evelyn Wanjiru, he called me and he's like, my sister, hiyo English ni yako. So it's just a miracle. What God can do, what I can tell someone is, don't give up on yourself. The worst thing you can do is to give up on yourself. There is hope. There is hope.
Yes.
God has a plan for you.
Yes.
You might not see it right now. You might not see Yani what we are saying right now, but kesho yako iko mikononi mwa Mungu na Mungu yuko na mpango mwema juu ya maisha yako.
Mm. Mm. Mm.
Saa hii unaweza kuwa umeachwa 'cause kuna ladies saa hii wameachwa kwa sababu ya COVID, people have issues. Don't kill yourself, don't kill your children because au ni mapresident unaua.
Yeah.
Because at some point when my ex left, nilikuwa ninataka kuua watoto, then we just die. But I look at them and my daughter, we call her prophetess, aliniangalia hivi akaniambia, "Mom, God atakubless mpaka ukose place ya tukose place ya kupitia." Saa hizo tulikuwa tunakalia mitungi, tulikuwa tunalalia carton.
Okay. Mm.
Unaona?
Mm.
I looked at that kid and I'm like, sasa huyu anasema nini? Because I make sense.
Yeah.
During that particular time, I make sense.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But right now, when I go to children's home, I take to them maybe some 2 packets of unga. I have some street kids I hang around with them in town.
Mm.
When they see me, tunaingia pale hivyo, tunabuy chipo za 200, tunakula.
Mm.
They are happy.
Mm.
At least I touch their lives in a positive way.
Mm.
Kama ninge give up na nifanye kikitu nikufe then, though I tried and it never worked, nilijaribu kujiua, nikakunywa overdose ya Panadol.
Mm.
Badala ya kukufa nilishiba. Yeah. God alikuwa na plans na life yangu, so I didn't die.
Wow.
So just what I'm telling someone is, don't give up.
Mm. Yes.
Keep pushing. Unapenda kuimba, keep singing, then look for people who will impact you positively.
Mm. Mm. Mm.
Usiende kwa wasee wenye ukienda kwa mtu umwambie napenda kuimba, akwambie, "Ah, wewe huwezi imba, wachana na huyo."
Mm.
Tafuta wale wenye wanaku encourage.
Yes.
Keep going, keep pushing it.
Mm.
Because you see, when I started Zawadi, I remember friends wangu walikuwa wananiambia, "Maggie, si utafute tu kazi ya kufanya. Si utafute tu kazi. Hii music unaona hailipi." Nika believe in myself like hii mziki hii itawahi nilipia nyumba.
Yes.
Hii mziki hii. Sahi I live, by the way, I live in a very good house.
Mm. Wow. Mm-hmm.
I must say, I live in a very good house and it's big.
Mm-hmm.
Sita tu waambia ni rooms ngapi, but it's big.
It's big.
And I pay rent of several digits.
Mm.
And if my agent then, you're watching, see God. Oh. God, see God, but simaanishi unitafute ati nilienda na balance.
See God now.
Tazama, Mungu amefanya mapya. God has done everything new.
Mm.
Hiyo ni Corinthians inasema, si mimi.
Mm-mm. Ni Mungu.
Yeah, ni God, ni God.
Wow.
So kama uko na mziki unaweza imba.
Mm.
Mimi by the way ninaimba, but sana sana mimi niko kwa make a joyful noise unto the Lord. But wale wa sing unto the Lord, you can just look for me. Then we see how I have producers that I work with who are audio, video.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I have several producers, very good producers that I work with, I can recommend.
Mm-hmm. Okay.
So we can start a journey ya kurecord audios, videos, and yes, tuzidi kumtukuza huyu Mungu.
Amen.
Yeah.
And speaking of which, where can they find you?
They can find me at my house. Ama? Okay, you can find me on Instagram, Maggie Joy Blessing.
Katika mtandaoni.
Twitter, hiyo ndio Twitter.
Twitter.
Twitter on Miss, inakuanga Miss Twitter inakuanga na shida nayo. Bado ni Maggie Joy Blessing. Maggie Joy Blessing kata tafuta Miss Maggie. Facebook, Maggie Joy Blessings. Ingine ni gani? I have a page, Zawadi Artist Management and Music Marketing. And DM me if you're serious, I'll give you my number. But for jokers, continue joking with your life.
Kindly.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Wow, thank you. Thank you, Maggie. And I love the work that you're doing, even uplifting upcoming artists, because we all need a push at some point in our lives.
Yes, yes.
Yeah.
Yeah.
And you got that with your friend and your pastor and the word.
Yes, yes. And I even have Jibena. Jibena has really mentored me on music marketing.
Wow.
He's the father of these manenos.
Wow.
He's been in the game for like 11 years, and I've been here for 5 years.
Mm-hmm. Mm-hmm.
5, but 3 years professionally.
Okay.
Yes. So you see, we all need somebody to hold our hands.
It's true.
Na usikue tena unajua sana. Ukikuja unataka nikusaidie, cheza chini nikusaidie. Yeah.
Wow.
Yes.
That's an encouragement and a powerful message in itself as well.
Yes.
Thank you for coming in studio 2 weeks in a row. I am so happy.
Thanks for having me.
Thank you so much also for sharing your story. It is truly an encouragement to people to keep pushing.
Yeah.
And we are so blessed by it.
Thank you.
Asante sana. This is The Conquerors Show, where we interview people like Maggie Joy Blessings, who have gone through a lot, who are real people, and they've gone through real life situations, but can you tell? Not all the time. And so they are conquerors right here on The Conquerors Show. Catch it every single Sunday from 8 p.m. here on Wema TV YouTube channel. I'm your host, Laura Lepore. See you next week.